Ni Ijumaa ya Februari 14, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Majira, Tanzania ya nadi vitalu vya gesi asilia India, lengo ni kuvutia uwekezaji katika mafuta na gesi asilia bahari kuu, nchi kavu. Dr. Biteko aipongeza PURA kutumia majukwaa kimataifa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Tusibeze, tuipongeze serikali kufufua ndoto za wanafunzi wanaopata mimba nchini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Ulega ataka wataalamu wakune vichwa kuondoa kero foleni. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Heche apokelewa kwa kishindo nyumbani kwao, atoa misimamo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Bulaya aipa tano Chadema, awapongeza Mbowe na Lissu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, sikukuu kuongeza wigo wa upatikanaji fedha Zanzibar. Hayo yamesemwa na Dr. Mkuya. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Majaliwa aitaka TARURA kutoa kazi kwa wakandarasi wenye uwezo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Manispaa ya Magharibi A yavuka lengo la makusanyo Oktoba hadi Disemba. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wajumbe wa kanisa watua Goma kwa mazungumzo ya amani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Katibu Mkuu Wema amvaa mkandarasi mradi wa HEET. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Raia Mzalendo, TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Uhusiano wa kidiplomasia Tanzania na Iran waendelea kuimarika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Dr. Biteko atilia mkazo uendelezaji wa vyanzo vyote vya nishati. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Wanafunzi amwekea sumu kwenye chakula mama yake mzazi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Tanzania yajiimarisha kuvutia uwekezaji. TIC EPZA zaunganishwa yazaliwa mamlaka. Majaliwa ataja vivutio uwekezaji wa ndani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. CCM kuendeleza ushirikiano ndani kimataifa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Bunge lataka tathmini miradi ya halmashauri. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Madedi kujielezea watoto kusoma chini ya miti. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo. Masoko yote Dar es Salaam biashara masaa 24. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Nsekela kuongoza bodi ya chai NBS yapata bosi mpya. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, kauli za Lissu kizungumkuti, vuguvugu la mabadiliko la Chadema laibua mitazamo tofauti, Wasira aweka msimamo kuhusu uchaguzi 2025, wadau watoa njia mbadala. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Faida kuzalishwa mamlaka mpya ya uwekezaji nchini.
Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Gavana mkewe jela kwa ufisadi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Sababu za joto kali zatajwa, mbinu kukabiliana nalo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kidato cha 4 shahada waitwa ajira zimamoto. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti hili la Mwananchi, mtazamaji, ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mange na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari.